Kwa maoni yako.
Mimi kama mimi kwa maoni yangu nasema yale yote yaliyokuwa yametokea, mimi na mwamuzi mwenye akili nyingi ni mwamuzi. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kusema jambo la aina lolote lile, jambo lolote lile namwachia mwamuzi. Mwamuzi kama mwamuzi amefanya vile na masuala yote yameshatokea, sina jinsi la kusema. Kwa ufupi tumepoteza leo. Sio kama kumpoteza kwa leo ndio mwisho wa ligi. Bado tunaendelea kucheza ligi kama kawaida.
Mlistahili kupoteza.
Tumestahili kupoteza kutokana tumezidiwa. Kweli.
Mmezidiwa wapi Azam? Maanake watu wengine wa mashabiki baadhi wenzako wanalalamika kwamba kwa nini mmecheza kwenye uwanja wao, kwa sababu mitego ambayo labda ilitegwa wameitegua mapema Azam.
Hilo unalozungumza ni la sahihi kabisa, ni ukweli. Kama mitego kweli tulikuwa tumetega au kama ni mitego walikuwa wametega, ni kama wameweza kufyetua hao, ni vizuri tu, lakini katika upande wa mpira au football nazungumzia hivyo kwa maana kwamba wale kweli sisi kama sisi huu uwanja ni wa kwao, lakini sisi kama ni wenyeji, sisi kweli kama ni wenyeji na kweli tumekiri kusema wametufunga. Hatuna jinsi aina yote la kufanya, tumefungwa kweli.
Unadhani ni kwa nini katika michezo yenu hivi karibuni, mchezo uliopita dhidi ya Singida pamoja na leo Azam mmepata kadi nyingi sana?
Mpira, tatizo la mpira ni kitu kimoja tu, watu wanapania sana kwenye mpira. Kama ukija kuangalia kwa uhalisia, Singida walipania na kweli katika kupania kweli na sisi tumeshinda goli moja tukapata pointi 3. Na mpira wa leo kwa kusema kweli Azam walipania kweli. Walipania kweli kwa kweli, na katika kupania kweli kwa kweli na kweli wamepata goli na wamepata pointi 3. Ndiyo.
Unawaambia nini Azam sasa kwa mara ya kwanza?
Azam siwezi kusema ndio.
Maanake mara ya mwisho alikufunga yeye, ukufungwa tena mpaka leo.
Hilo ule unaozungumza ni sahihi sana. Azam wazidi kukaza tu hivyo hivyo. Na wazidi kukaza hivyo hivyo, tutakutana mzunguko wa pili. Tutakutana mzunguko wa pili, tutajua kitu gani cha kukifanya. Ila leo tumefungwa, tutajua jinsi gani ya kujipanga katika mechi ijayo.
Poa poa.
All right.
Mwe mnaandika basi, sio mnakaa tu hapo. Kadi gani ile? Ile ni kadi nyewe mnaona ile kadi ile. Walishaona mtiti wa Yanga watachukua ubingwa wakaogopa. Hey, kwani nyinyi hamkuona? Hamkuona? Ile ni kadi ile. Kadi ile. Alafu dakika 7 wanalala chini dakika 20. Dakika 20 mtu analala chini. Alafu ameongea dakika 7. Mpira huu tuliona kabisa kwamba umeshapangwa kabisa kwamba hapa hamna kitu.
Kwa labda wangeongeza dakika.
Hey, wewe kila wakati wanakaa chini walala tu, wachezaji wanalala tu, wachezaji wanalala tu. Dakika 7 wanaongeza dakika 20 wanalala chini. Dakika 7 ongeza dakika 20 wamelala chini. Alafu kadi inakuja kupewa Bacca pale.
Unadhani muda gani?
Walishaogopa.
Unadhani mechi itakao kuongezwa muda gani?
Hata kama ikiwa dakika 2, lakini muda waliotumia kulala chini ni zaidi ya ongeza. Nyie hamjaona? Hamjaona nyie? Dakika 7 kulala dakika 30. Sasa hapo umeongeza dakika kweli? Haya, angalia sasa hivi. Kipa kilala hapo we, alafu refa anaanza mpira anamaliza. Nyie hamkuona hayo? Hamkuona? Mwe mnasema. Kwani nyie hamkuona? Ubingwa tutachukua tu. Habari ya kubebwa hatujui, lakini na nyie mmeona udhaifu mkubwa hapo. Ubingwa Yanga watachukua tu.
Kwani refa ana shida gani? Refa ana shida gani?
Shida yake haukuona wewe? Wachezaji wanalala chini hawapewi kadi. Dakika 7 wanaongeza, wanalala tena dakika 20. Huoni ni kosa hilo? Kwa anayeongoza mpira si refa huyo huyo. Hey, mambo mengine muwe mnasema na nyie, sio mnakaa tu hapo.
Kwa hiyo mlianza kuangusha, mlianza kupiga goli moja moja, leo goli moja limeshindikana.
Haliyashindikana. Kilichotokea na nyie wenyewe mmeona. Mmeona kilichotokea.
Halijapatikana goli
Wanaweza mkachukua kombe. Kachukua kombe?
moja.
Hawezi, hata goli moja sawa amepata, lakini haimsaidii Azam. Haimsaidii. Sisi tunawaambia haimsaidii. Walishaogopa. Mtiti wa Yanga mara nyingi ni mkali, walishaona huyu anakuja kuchukua bingwa.
Yanga wanasema Yanga ilianza kushuka tangu mechi tatu za mwisho.
Hajashuka, anayeongoza ligi nani? Anayeshuka anaongoza ligi. Anayeshuka anaongoza ligi.
Mlianza kushinda goli moja moja.
Moja moja, sikishaingia imeingia, si pointi 3 hiyo. Ndio maana tunaongoza ligi. Imeingia hata kama imeingia kidogo imeingia.
Huyu sukari ishapanda.
Pointi 3.
Huyu sukari imepanda huyu, hamna lolote.
Walituzi wapi? Wapi? Tumecheza pungufu dakika ya 4, lakini wao ndio wamelala kuzita na Yanga. Sisi tuko mapungufu. Tuko mapungufu lakini waliolala ni wakina nani? Nyewe wenyewe mashahidi.
Mtani amefurahi leo. Mtani.
Kwa sababu achukue ubingwa na anaona kasi yetu.
Anasema zibaki pointi 2.
Lakini haimsaidii. Mbili yao ataitoa wapi? Hizo mbili ataitoa wapi?
Mbili anaziweza kabisa hizi.
Hata ubingwa unachukua tukiwa na pointi 1 mjomba.
Hata magoli.
Hazimsaidii hata magoli. Wewe ni timu ile. Ni timu ile. Uliona Kigoma jana?
Hata magoli.
Kigoma jana bao lao uliona?
Wewe kwa maoni yako?
Mimi kama mimi kwa maoni yangu nasema yale yote yaliyokuwa yametokea, mimi na mwamuzi mwenye akili nyingi ni mwamuzi. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kusema jambo la aina lolote lile, jambo lolote lile namwachia mwamuzi. Mwamuzi kama mwamuzi amefanya vile na masuala yote yameshatokea, sina jinsi la kusema. Kwa ufupi tumepoteza leo. Sio kama kumpoteza kwa leo ndio mwisho wa ligi. Bado tunaendelea kucheza ligi kama kawaida.
Mlistahili kupoteza.
Tumestahili kupoteza kutokana tumezidiwa.
Mmezidiwa wapi Azam? Maanake watu wengine wa mashabiki baadhi wenzako wanalalamika kwamba kwa nini mmecheza kwenye uwanja wao, kwa sababu mitego ambayo labda ilitegwa wameitegua mapema Azam.
Hilo unalozungumza ni la sahihi kabisa, ni ukweli. Kama mitego kweli tulikuwa tumetega au kama ni mitego walikuwa wametega, ni kama wameweza kufyetua hao, ni vizuri tu, lakini katika upande wa mpira au football nazungumzia hivyo kwa maana kwamba wale kweli sisi kama sisi huu uwanja ni wa kwao, lakini sisi kama ni wenyeji, sisi kweli kama ni wenyeji na kweli tumekiri kusema wametufunga. Hatuna jinsi aina yote la kufanya, tumefungwa kweli.
Unadhani ni kwa nini katika michezo yenu hivi karibuni, mchezo uliopita dhidi ya Singida pamoja na leo Azam mmepata kadi nyingi sana?
Mpira, tatizo la mpira ni kitu kimoja tu, watu wanapania sana kwenye mpira. Kama ukija kuangalia kwa uhalisia, Singida walipania na kweli katika kupania kweli na sisi tumeshinda goli moja tukapata pointi 3. Na mpira wa leo kwa kusema kweli Azam walipania kweli. Walipania kweli kwa kweli, na katika kupania kweli kwa kweli na kweli wamepata goli na wamepata pointi 3.
Unawaambia nini Azam sasa kwa mara ya kwanza?
Azam siwezi kusema Ndio.
Maana mara ya mwisho alikufunga yeye. Kufungwa tena mpaka leo.
Hilo ule unaozungumza ni sahihi sana. Azam wazidi kukaza tu hivyo hivyo. Na wazidi kukaza hivyo hivyo, tutakutana mzunguko wa pili. Tutakutana mzunguko wa pili, tutajua kitu gani cha kufanya. Ila leo tumefungwa, tutajua jinsi gani ya kujipanga katika mechi ijayo.
Poa poa.
All right.